Mtume ambaye tuko katika hadhara yake, Bwana Mtume sio mtume wa Waislamu peke yao, wala mtume hakutumwa kwa Waislamu kamwe. Mtume ametumwa kwa binadamu. Wale waliomkubali wameitwa Waislamu. Na hata Mungu sio Mungu Allah wa Waislamu, ni Mungu wa wanadamu. Ni makosa kujibinafsishia mtume na Mungu huyu ukasema wa kwangu tu, haiwezekani. Huyu ni Rabbi nasi, ilahi nasi, maliki nasi. Kwa hivyo mtume katumwa kwa watu wote. Ndio ukienda katika Qur'ani utagundua kuna aya takriban 20 au 20 na zinazosema ya ayuha nasu, enyi watu. Neno annasu ndani ya Qur'ani limetumika zaidi ya mara 200, takriban mara 240. Neno annasu, yani watu. Waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri. Watu, watu. Mbali na al-insanu, neno insanu, hal ata ala al-insani, na aya nyingine nyingi. Mbali na neno bani adam, ya bani adam, mwanadamu kwa ujumla anazungumziwa. Sasa huyu Mungu ni Mungu wa wote, na Muhammad sallallahu alaihi wa ali ni mtume wa watu wote. Mwenyezi Mungu anaitwa Rabbul Alamin, na Muhammad ametumwa rahmatan lil alamin, ni Mola mlezi wa walimwengu zote, na alalamina ni wanadamu na viumbe vingine vyote. Na mtume ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Sasa alikuja kufanya nini mtume? Mtume alikuja kumkomboa mwanadamu, sio Muislamu. Wale waliomkubali wakaitwa ni Waislamu, lakini mtume amekuja kumkomboa mwanadamu. Amekuja kupigania ubinadamu, kupigania utu, kupinga uhayawani. Ndio kazi ya mtume. Na mtume hakumaliza kazi yake, bali alitimiza wajibu wake, alimaliza wajibu wake. Kazi yake sisi tunaiendeleza na itatimia siku ambapo kama Mungu alivyosema kwamba dunia yote hii na walimwengu wote watakuwa wamemkubali Muhammad. Kwa hiyo sisi tutaendeleza kazi ya mtume, wajibu wake ameshaukamilisha, lakini kazi yake tunatakiwa tuiendeleze. Sasa huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukimfanya ni wa kwetu tu, tumekosea. Tukijifungia mahala tukatosheka sisi tu na Muhammad wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumekosea. Wajibu wetu, Sayyid Harusi hapa alisema si vizuri kutumia lugha ya kibepari tumuuze duniani, lakini tumtangaze, ni wajibu wetu, kwa sababu amekuja kwa ajili ya walimwengu wote, na mtu yoyote anayepigania ubinadamu na utu. Kuna vidudu watu ambao wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi, lazima atapingwa sana. Yoyote aliyosimamia ubinadamu, utu, atapata wapinzani wengi sana. Sasa sisi tukisema Muhammad ni wa watu wote, ni wa walimwengu wote, ni lazima tuwe na uwezo wa kukinaisha walimwengu kwamba Muhammad anawafaa. Muhammad ni bora kuliko wengine, aliyoyaleta ni bora kuliko yaliyoletwa na wengine. La sivyo hatuwezi, yani hatutoweza kumfanya Muhammad kama alivyofanywa na Mungu sallallahu alaihi wa sallam kwamba ni wa walimwengu wote, mpaka sisi tuweze kumtafsiri huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha ya walimwengu ya kisasa. La sivyo hatuwezi kazi hii. Mtaona sasa dunia iko kwenye mapambano. Ni kweli si kweli? Hakuna wakati mbaya tunaoishi kama huu.
Wakati ambao wanaweza kudhulumiwa Waislamu na asiseme mtu chochote, na dunia ikakaa, sio tu kwamba inatazama bali inashangilia. Tuko katika zama ambazo tuna matatizo makubwa ambayo yanatukabili. Tunawezaje sisi kuiambia dunia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni suluhisho? La sivyo hawezi kuwa ni walimwengu wala hawawezi kumpokea mpaka watambue kwamba ni suluhisho wa yale yanayowakabili.